Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Yes. Natumai walio wengi wananifahamu, lakini haijalishi, nitaenda tena kujitambulisha kwa majina. Wapo wananifahamu kwa majina tofauti. Nimejulikana kwa majina tofauti tofauti kulingana na maisha ulikoanzia mpaka unapofikia. Yawezekana unabadilisha majina kulingana na matokeo au na vipindi. Kwa leo Australia inanitambua kwa jina la Abubakar Mledi. Ukisikia jina la Abubakar, waliopitia nyumbani wanafahamu, na kwa sababu leo tunaye mama yetu ambaye ni mgeni, anajua jina hilo Abubakar linamaanisha nini. Ukienda kwa Waarabu, jina Abubakar linamaanisha baba. Kwa hiyo napokuwa nafanya kazi nakutana na Waarabu wengi, wananisimulia sana kulingana na jina hilo. Kwa hiyo ninashukuru kusimama mbele yenu siku ya leo. Mimi ninashiriki na nyinyi leo, au tunashiriki sote kwa pamoja kulingana na agizo la Paulo katika kitabu chake cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 12 hadi 13, nasema hakuna wa Paulo, hakuna wa Tito, hakuna wa Edward, hakuna wa Matleso, hakuna wa nani, sote ni wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimepata nafasi, ninawashukuru sana wazee. Mungu amewaingia, wameona waniite hapa kijana wao aje asimame mbele zenu kuwapa neno ambalo huenda litakuwa na uvuvio. Mungu atalibariki kulingana na mtazamo au na mapokeo ya kila mmoja wetu. Haleluya. Amen. Kwa haraka haraka bila kupoteza muda, tutaenda katika kitabu cha wimbo. Ninauita wimbo kulingana na Biblia yangu inaandika wimbo. Ni wimbo ulio bora, wengine wanauita wimbo ulio bora, wengine wanauita wimbo wa Sulemani. Sura yake ya pili mstari wake wa 14 na 15. Tutasoma hapo, baadaye tutaanza maelezo yetu.
Wimbo wa Solomon.
Ya pili mstari wa 14 na wa 15. Mistari miwili hiyo ndiyo tutajaribu kugusia.
Wimbo wa Solomon, wimbo ulio bora, mstari wa pili, 14, 15 inasema,
14, 15 inasemaje? Hayo ni maneno ya Wilo alipokuwa anakutana na Mama Esther.
ua wangu mafichoni mwa jabali,
Ua wake mafichoni mwa jabali,
katika stara za magenge
katika stara za magenge,
nitazame uso wako,
amtazame uso wake,
nisikie sauti yako,
awasikie sauti yake.
maana sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukamatie mbweha,
Tukamatie mbweha.
wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha maandiko, Biblia inasema kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Ndio kwa maana leo tumekuja na mistari hiyo miwili ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora ni kitabu cha Nabii Sulemani ambacho kimeandikwa karne ya 960 kabla ya Kristo. Ukichukua leo tuna karne ngapi? 21. Na 21 hata ndo ingali mwanzo, haijafika hata katikati. Lakini inaitwa 21 kwa sababu imeshaanza. Sasa kumbuka karne 960 iliyopita mpaka leo bado kitabu hicho kinafaa kwa mafundisho yetu. Ujue kuna umuhimu kwa sababu kiliandikwa hata wazazi wetu waliozaa wazazi wa wazazi wetu walikuwa bado kabisa. Lakini leo tunakuja kupata nafasi ya kuweza kufundishana kitabu hicho. Kitabu hicho ni kitabu cha Sulemani, na wimbo huo ni miongoni mwa nyimbo.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wake wa 31, 32, tuone Sulemani aliandika nyimbo ngapi? Sura ya 4 Wafalme wa Kwanza 31, 32.
Sura ya 4 Wafalme wa Kwanza 31, 32.
Sura ya 4 4:31.
Yes.
Wafalme wa Kwanza 4.
4, 31, 32.
Simu, siko na simu sasa, sina
Okay, tunasoma hivi.
Ndiyo.
31 inasomwa hivi katika jina la Yesu. Soma lakini
Nishaipata kama 30 na kuanzia 31 mpaka 34 na 2.
Yes, 32.
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 31 32 nasema, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi, zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote aliyozunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. New Version inaandika Sulemani aliandika nyimbo 1005. Ukisoma kitabu cha Biblia ya Neno au Biblia ya Neno inasema aliandika nyimbo 1500, lakini New Version inaandika 1005. Nilikuwa sijamaliza kujitambulisha, kwa hiyo mimi ni Abubakari Mledi, walio wengi wananifahamu jina la Jiwe. Nimeoa mke na watoto 6, ambaye ni mke wangu wa pili. Nilioa mke wa kwanza, saa hizi yuko Marekani. Tulibahatika kuzaa naye watoto watatu. Kwa hiyo ndio mimi huyu mbele zenu. Nilikuwa Muislamu toka kuzaliwa kwangu. Familia yangu yote ni Waislamu, ila baadaye mwaka 2012 nilipata nafasi ya kuokoka.
Amen. Amen.
Haleluya. Na kumkaribisha Yesu katika maisha yangu. Na leo nimesimama mbele zenu tujulishane au tuambiane yale ambayo tumeenda kuambiwa na sisi. Kwa hiyo Sulemani alikuwa na hekima ya kuzidi watu wengine, hadi siku ya leo hakuna mtu aliyepata nafasi ya kupewa hekima hiyo. Na aliandika mashairi 3,000, akaandika nyimbo 1,005 kulingana na Biblia ya New Vision. Katika hizo nyimbo zote, wimbo mmoja wa leo ambao tunaenda kujifunza ndio ulionekana wimbo wa nyimbo. Katika Kiebrania, wimbo wa nyimbo ina maana wimbo ulio bora, ulionekana ni wimbo bora katika nyimbo zote. Na lengo la kitabu hicho ilikuwa inasemekana ni mafundisho au upendo wa ndoa, ndio lengo kuu. Lakini leo tutagusia kwenye upendo wa ndoa na baadaye tutagusia, kwa sababu sisi wote ni wanandoa wa Kristo, vile vile ni kwa sababu ya mafundisho hayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Sulemani alipomuona mke wake alikuwa mafichoni, ila alisikia tu kwa sauti, akamuita, toka uliko fichama, kwa maana sauti yako ni nzuri na uso wako unapendeza.
Hey.
Je, nikuulize wewe unanisikia, uso wa mke wa Sulemani ama mchumba wa Sulemani?
Hey. Amen.
Huyo mchumba wa Sulemani aliitwa Mshulami. Alikuwa ni Mshulami, ni mtu wa familia ya Kiarabu, na anasemekana alikuwa ni mzuri kweli, uzuri haswa. Kwa hiyo alivyosikia sauti yake, ama wewe unanisikia leo, sauti ya mpenzi wako inapendeza kwa sababu ya sauti kuwa nyororo, au sura yake inapendeza kwa sababu imenyooka, au sauti yake inapendeza kwa sababu ya maneno yake? Wewe unanisikia leo, sauti ya mpenzi wako, mume wako, mpenzi wako mtarajiwa inapendeza kwa sababu gani? Naamini Sauti ya mpenzi wako inapendeza kwa vigezo tofauti tofauti. Katika vigezo hivyo tutaona kwanza sawa, kwa sababu sauti yake ilipendeza kwa moja, ilinena maneno ya hekima. Sauti ya mpenzi wako inaponena maneno ya hekima, unaisikia iko vizuri kwenye masikio yako. Eti mtu ukifika nyumbani tu na mama yako, kwa sababu mama yako ni mpenzi wako, ndio mama yako anayekupenda na wewe unampenda mama yako. Kwa hiyo mapenzi sio kwa sababu ya wanaoana ama ya walioolewa, hapana. Mapenzi ni kwa sababu ya kulingana na maisha ya kawaida, wana ndugu na wote wanakuwa yale mapenzi ya maishani. Kwa hiyo mama yako ni mtu anayekupenda na wewe unampenda mama yake, au mpenzi wako au rafiki yako au nani. Sasa umefika tu nyumbani na anaanza kukufokea. Je, hiyo sauti yake unaisikiaje wewe? Inaingia vizuri masikioni? Nadhani hapana. Anaanza kukulalamikia, unatembea tembea sana, sijui na nini. Kwa hiyo utasema hii sauti, kwa nini nilifika hapa leo? Kwa nini bora ningekaa huko nilikokuwa. Kwa hiyo sauti ya mpenzi wa Sulemani iliongea maneno ya hekima, ndio maana aliona sauti yake inapendeza. Kipengele cha pili, sauti ya mke wa Sulemani ilipendeza kwa sababu sauti yake iliongea kwa upole. Sauti ilinena kwa upole, ilitoa maneno ya upole, hapana makali, hapana maneno ya kumfokea. Tatu, alitamka maneno yaliyodhihirisha adabu, heshima kwa bwana harusi wake mtarajiwa. Kwa sababu historia inatuambia huyu Mshulami ndo alikuwa mpenzi wa kwanza au mke wa kwanza mtarajiwa wa Sulemani kati ya wanawake 700. Huyu ndo alikuwa mke wa kwanza katika ujana wake. Kwa hiyo hii ilikuwa na historia au ina manania kuishi na mke mmoja. Inaitwa hii shairi hii ama wimbo huu ulikuwa na maneno ya kuhimiza watu kwa mke mmoja, lakini baadaye Sulemani alienda kufika kwenye wake ngapi? 700 na wa masuria au mabibi wadogo 300. Ya nne, sauti haikutoa maneno maovu au maneno makali, na sauti haikutoa maneno ya kukatisha tamaa. Sauti vile vile ilinena kwa wakati unaofaa. Sasa kwako wewe bibi harusi wa leo, sisi ni bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Sauti yako kwa Kristo inampendezaje? Sauti yako kwa Kristo inafikaje masikioni mwake? Sura yako kwake ikoje kwa watu wanaokuzunguka? Sauti yako kwa watu wanaokuzunguka, unaoshiriki nao ibada, unaoshiriki nao kazini, unaoshiriki nao shuleni, unaoenda nao kwenye au marafiki zako, sauti yako kwao ikoje? Inasikikaje masikioni mwao? Wewe kama bibi harusi wa Kristo unatakiwa uwe na sauti aina gani? Unatakiwa uwe na mwenendo wa aina gani? Unatakiwa uishi vipi na ndugu, jirani na wote wanaokuzunguka au jamii yako unayoishi naye, ili wakutambue kweli huyu Kristo huyu ameokoka na Kristo yumo ndani yake. Unatakiwa ufanye nini? Tutachukua vipengele kadhaa ambavyo tutaviona hapo, tuone Mkristo aliyeokoka sauti yake Yesu anaichukulia namna gani, ama anaisikia vipi kipindi mtu huyo anapoongea. Tutasoma Methali 10:31.
Methali
Methali 10:31.
10:31 tunasoma kwa neno la Bwana.
Methali, yes.
Hii nitasoma hii maana hii maana naomba. 10:31 nasema hivi. 10:30.
31.
Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi utakataliwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Kinywa cha mwenye hekima hutoa maneno ya hekima, na ulimi wa mkaidi utakatiliwa wapi? Mbali.
Waimbaji walituimbia hapa nadhani, kama sijakosea, wimbo unaofanana na huu, si ndio jamani? Wasio waadilifu watakataliwa wapi? Mbali. Kwa hiyo mwenye hekima au aliye ndani ya Kristo unatakiwa unene maneno ya hekima, nena maneno ya kujenga, nena maneno ya kuumba, nena maneno ya kufariji, nena maneno ya kumkokota yule anayekusikiliza aone kwamba kweli wewe Yesu yumo ndani yako. Usinene maneno kwa sababu tu yanakujia mdomoni au kwa sababu umepata nafasi ya kuongea. Hapana, unapoteza credibility au unapoteza nafasi yako kwa watu, unapoteza nafasi yako kwa wanao kufikiria. Kwa hiyo unaponena na mtu, mtoto mkubwa, mama, kijana, mzee, tazama jinsi gani unaweza kunena na watu hao. Kipengele cha pili tutasoma Methali 15:1 utaruka 4.
15:1 tunaruka kwa 4.
Yes.
Biblia inasema hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchokesha ghadhabu.
Inasemaje? Yes. Yeah.
Tunaruka 4.
Haleluya. 4 inasema
4 nasema hivi: ulimi safi
ulimi safi.
ni mti wa uzima.
Haleluya. Meli, nani anajua? Si tunajua meli? Ship, wasomi wa huko. Mnasemaje? Ship? Boat. Yeah. Nini inaendesha boat au meli ile ya mizigo, meli tunayoiona, nini inaiendesha? Machine. Engine yako iko ni yapataje? Si kakitu kadogo tu Ndio kanaendesha kimeli kikubwa kimepakiza makontena na makontena, watu na watu, lakini kanaendeshwa na kakitu kadogo. Na napoongea nini kinatamka maneno? Ulimi, si ndio? Hivi nikifanya hivi, nani anaona ulimi? Hakuna. Lakini tazama kiwiliwili changu kwanza chini hadi juu kilivyo kikubwa, lakini ulimi huu ambao ni mdogo sana unaweza kusababisha kiwiliwili changu hichi au mwili wangu ama utu wangu mimi, jina langu la Jiwe likaharibika kabisa, na silionekani, lisitamkwe na lisipendi kutamkwa na mtu. Kwa sababu gani? Ulimi utakuwa umetamka maneno yasiyofaa. Leo watu wanatabiri, wanatarajia kupata vita ya tatu ya dunia. Kwa sababu gani? Ya ulimi wa rais wa Ukraine. Angekuwa na ulimi mkarimu, ulimi wa upole, haya yote yasingewakuta. Lakini leo kwa sababu ya kujuta na kuanza kutafakari, anaanza kurudisha ulimi wake na kuanza kuomba mazungumzo na rais. Hatuko huko kwenye vita, tuko kwenye ibada na ulimi wetu unaongea mambo mengi. Kwa hiyo wanasema ulimi, Biblia yangu inasema 4 inasema ulimi mpole ni chanzo cha uhai, lakini uovu wake huvunja moyo. Moja ilituambia maneno ya upole. Waswahili wanasema
Jibu la upole hutuliza hasira.
jibu la upole ya usuliza hasira. Wakasema maneno ya upole hutoa nyoka pangoni, si ndio? Kwa sababu nyoka anaposikia sauti nzuri, au ule nyoka waliomsema ni mfano tu. Hata umeenda kudai mtu ana deni lako, una haki ya kwenda kudai, umeenda na hasira na kuanza kumfokea, anaweza akakulipa, aidha asikulipi kabisa. Kwa sababu gani? Hukumwendea na upole. Lakini ukienda unamdai na unaenda na maneno ya upole, naomba tazama, nina shida 1 2 3, nilikuwa nakuja unisaidie kale kahela kangu kanitatulie matatizo yangu, na hivi na siku tatu nina wiki 4 siendi kazini, kwa hiyo sina pesa saa hizi na Centrelink hawajanirudisha kwenye program, kwa hiyo tafadhali nakuomba unipe ile hela naangalie jinsi gani itanisaidia. Akikusikia hivyo ataona kweli ume. Lakini hata kama huna hela unaenda kwa kumfokea na hela anayo, inawezekana asikupe. Kwa hiyo ulimi ni kiungo kidogo kwa mwanadamu, ni kama vile mshumaa mdogo, unaweza ukachoma msitu wa kutoka hapa Kama Australia inaungana na msitu mzima, kamoto kadogo kamshumaa kanaweza kakachoma Australia yote. Ndivyo ilivyo ulimi. Ulimi unaweza kubomoa kanisa hili. Ulimi unaweza kujenga kanisa hili. Ulimi unaweza kutafakarisha watu hapa wasiongei tena kwa sababu ya maneno ya ulimi. Kwa hiyo linda sana ulimi wako kama bibi harusi wa Kristo. Linda ulimi wako, tafakari unapotaka kuongea, tazama ni maneno yapi ambayo unaweza ukawaambia watu. Maneno yanayoonyesha adabu, heshima. Tatusomea Methali 25, Methali 12
12 Methali
25 26.
12 25 26 tunasoma hivi:
Tunasomaje?
Uzito katika moyo wa mtu humaanisha, bali neno njema hufurahisha.
Ndiyo.
Mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ni kiongozi wa wenzake. Ukiwa kiongozi na maneno yako ni ya kupokea pokea watu unaoongoza, kweli watakuja kwako tena? Utabomoa kundi. Kwa hiyo ukiwa wewe ni kiongozi wa kwaya, wa kundi gani, la shuleni, wa wapi, wa kundi lolote lile, jaribu kuongea maneno ya kuwasogeza watu karibu yako, watu wawe marafiki zako, watoto wakubwa wawe ndio wakukuletea, wakija kwako kukuuliza swali wapate majibu. Kama majibu yatakushinda, waambie naomba unipe siku mbili nikutafutie majibu, nitakujibu. Atakusubiria. Lakini ukiwa mtu unataka kumwambia mtu hicho kisauti chako kinakuwa kinaharibisha kwaya kila siku, kesho atarudi kwayani, anabaki nyumbani, nijokona kona hapo kwaya hii. Kwa hiyo nishishi mambo ya rugo kwa nusu yana nunguka. Utawahi ukajwa ama abaki kwa ni bonya. Na uzoyo kibaki lumbi. Kwa hiyo mtu unamkatisha tamaa kwa sababu ya maneno uliyomwambia. Lakini kama sauti yake ni unamuelekeza, sauti imepanda juu au iko chini au sauti ni kubwa kama hii ya kwangu haiwezi kuimba, basi jaribu kumwambia tafadhali, hiyo note unapanda iko juu sana, ama hiyo yote nani iko chini, uimbe kwenye note hii. Unamuelekeza. Usimfokee, hapana. Usimwambie kwa ukali, hapana. Mwambie kwa ukarimu, kwa upole, ili akuelewe, aone fulani hata kama ni kiongozi anakuaga na adabu yake. Mwisho wa nani ya nne kwa bibi harusi unayotakiwa kuishi nayo kwa watu wanaokuzunguka, ambayo nimejaribu kuangalia na mengine ukienda kusoma nyumbani Roho atakufunulia na wewe utapata mengi zaidi. Tuangalie kunena kwa wakati unaofaa. 15:23 Methali.
15:23 Kunena kwa wakati unaofaa.
Unaofaa.
Kunena kwa wakati unaofaa. Tunasoma 25.
Ndiyo.
Bwana ataing'oa nyumba ya wenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane.
Bwana Yesu asifiwe. Methali ya Sulemani, kitabu hichi kimejaa maneno ambayo ni mwongozo kwa watu katika hali ya kuishi, kwa sababu Sulemani kipindi Mungu anamuuliza unataka nikufanyie nini, akasema ninaomba kwa sababu taifa lako ni kubwa na nchi ni kubwa, ninaomba unipe uwezo wa kutafakari maneno na kujua jinsi gani ya kutoa maamuzi. Mungu akasema nakushukuru kwa sababu haukuomba kupata maisha marefu, kwa hiyo ulichoomba hekima, ninakuongezea na utajiri na ninakuongezea na mengine na mengine. Ndio kwa maana tunaona kitabu cha Methali kimeandikwa kwa ufasaha. Ni maneno yalikuwa yanatokana na Mungu na Roho alimjazia, kwa sababu unaweza kuwa na roho, kila mtu ana roho, si ndio? Kwa sababu sisi ni roho, ni nyumba wa Roho Mtakatifu, na roho zetu zinaishi tena ndani ya mwili wetu huu. Lakini unaweza kuwa na roho, usipokuwa na nguvu ya roho huwezi ukafanya mambo makuu ambayo Mungu anahitaji kuyafanya.
Kwa hiyo sasa Sulemani aliongea kwa wakati. Na wewe unapotaka kuongea, tafakari, tazama, wakati huu ninaenda kuongea ili kwa mtu huyu ama kwa fulani ama kwa rafiki, kwa jamii, je, linafaa? Ndio kwa maana utakuta wazee wenye hekima katika mabaraza anasubiri watu wanaongea, wanaongea kwenye vikao, wanaongea, atakaposimama yeye kuongea neno lake moja, watu wote wanafanya nini? Wana agree. Ni kweli si kweli? Kwa sababu gani? Ameongea kwa wakati. Unaweza kuwa unaongea lakini maneno yako yasiwi na msukumo kwa mtu, yasiwi na faraja kwa ule mtu. Lakini unapoongea kwa wakati kwa ule mtu anayekusikiliza, mtu naye anasema yes, haya ndo majibu nilikuwa ninayatafuta. Tusomee mstari wa 15 unasemaje wa sura ya pili?
Methali hiyo hiyo,
Hapana. Wimbo.
Wimbo
Yes.
sura ya pili.
Mstari wa 15.
Ngati unatafuta, unajua vichwa vikishachoka. Obedi wamona hivi. Obedi umandi yale yale. Si maangamizi.
Tusome.
Soma baba.
Tukamatieni mbweha wale, mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yetu inayochanua. Sote tunajua mizabibu. Eh? Tunajua mizabibu? Yes, grapes ndo wanasema wazee wanasema grapes ndo mizabibu. Kwa hiyo Waisraeli walipenda mizabibu sana kwa sababu mizabibu ilikuwa ni mimea muhimu kwao. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa pili utasikia kisa anasema sauti yako ni nzuri kuliko divai. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza mizabibu kwa divai, na katika ulimwengu historia inasema wapenzi wa mvinyo ni Waisraeli na watu wa Putini. Ndo wapi?
Russia.
Russia. Ndo watu wa kwanza kupenda mvinyo. Na mvinyo wao ulikuwa unatokana na matunda ya mzabibu. Sasa katika kitabu hichi wanatuambia mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yetu. Wao kipindi cha mizabibu kuchanua, mbweha walikuwa wanakuja kuharibu ile mizabibu. Mbweha kwetu tunahitaji hivi bilondo?
Bilundu.
Bilondo, yani milonga. Sasa hutu ni tule tudogo, tumbweha tudogo tudogo. Afrika hatupo. Sijui kwa sababu hawapandi mizabibu kule. Inasemekana ziko katika Asia hii ya kati ndo wapo wanyama hawa wadogo wadogo. Mimi sijawahi kuwaona. Ukigugo kama utaweza kuwapata basi unaweza kutuonesha picha yako. Kwa hiyo mbweha hawa walikuwa na tabia ya kuharibu mizabibu kipindi imeanza kuchanua. Sasa wakamwambia tufukuzie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yetu. Leo nani mwenye shamba la mzabibu hapa?
Hakuna.
Hakuna? Yes, asante. Leo hatulimi mashamba ya mizabibu, lakini sisi
Mizabibu.
ndiyo mizabibu. Leo hakuna mwenye kuona shamba la mizabibu. Mizabibu ipo, lakini yawezekana mbweha hao hapa hawapo. Lakini sasa katika Kristo, Yohana Injili 15:1.
15:1 Yohana. Tunasoma hivi.
Nasemaje?
15:1 Yohana 15:1 nasema hivi. Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Na maana ile mingine ilikuwa fake.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Na baba yake ndiye mkulima. Ile mingine ilikuwa ni fake au ni hii grapes ni mizabibu fake au ni ya kweli?
Ni ya kweli, ni mfano kupitia yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima. Mstari wa 5 unasema
Mstari wa 5 hiyo 15 inasema hivi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
yeye ni mzabibu. Yeye nani? Yeye Yesu. Na sisi ni
Atakayekaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nani? Ni mzabibu, na sisi ni matawi. Matawi ya nini? Ina maana na sisi ni mizabibu. Sasa tukikaa ndani ya Yesu, tukiwa kwenye tawi likiwa aliko kwenye mti, linazaa?
Hapana.
Linafanya nini? Linakauka, halitatoa tunda, halitatoa jani wala maua, litakauka. Unachanja kuni, unafanyia barbecue, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa kwa Yesu tutazaa sana. Sasa mizabibu ipi na mbweha wapi ambao wanaharibu mizabibu ambao ni sisi? Wewe kama Mkristo, ni mbweha gani wanayoharibu mizabibu yako? Ni mbweha gani wanayokuja kutafuna mizabibu yako? Ni mbweha gani wanayokuja kuangusha maua yako ambayo yameanza kuchanua? Ni mbweha wapi wanayokuja kukuharibu wewe? Mbweha unaishi nao, mbweha unatembea nao, mbweha unakula nao, mbweha unalala nao, mbweha unaenda nao popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbweha si rafiki yako, mbweha si mme wako, mbweha si mtoto wako, mbweha si yeyote kwako, lakini mbweha wako ndani yako. Mbweha kwetu sisi wa leo ambao ni mizabibu ya Yesu, moja, mawazo mabaya.
Mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Leo tumejaa hapa kanisani. Kanisa hili halina shamba, halina kampuni, halina chochote kile. Lakini hili jengo ni la kwetu,
Hapana.
ni wapangaji sisi, eh? Tunalipia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Pesa ya kulipia inatoka wapi? Kanisa hili lina kampuni, linatoka wapi? Mifuko yetu ambayo ni sadaka zetu. Sasa baada ya kutoa sadaka yako, umetoa 50 wiki hii, wiki kesho ukaja 20, wiki yake ya kufuatia ukapata 50 nyingine. Baadaye sasa wanatoa kwenye ile pesa wanalipa renti, wanatoa kwenye ile pesa mlichangia, huenda walinunua betri za vyombo. Kwenye ile pesa mlichangia huenda za nani, kuna micro zinafanyia betri, si kama hii hii inafanyia betri Ya ile pesa huenda walitoa kanunua betri. Sasa baadaye wewe ukakutana na mzee wa kanisa amepiga yake pamba nzuri, kiatu kizuri, mawazo yanakujia. Mzee Edward chino suka mu badri amangaba. Aweza kukebuli butu faranga wakati kwa sadaka buja wa mkula kula mienda. Baada ya hayo mawazo kukujia, kesho ulikuwa unatoa 50, unaanza kutoa 20. Kesho kutwa gari yake ilikuwa kwenye insurance, imefanya ajali. Wamempa gari ya kutembelea kwanza kwa sababu ya kurecover gari. Ukamkuta na gari mpya. Alinunua gari nyingine. Kwanza anafanya kazi wapi? Siku hizi hana kazi, yuko tu nyumbani, anashinda na watoto. Sasa alipata pesa kununua ile gari. Ukiangalia ku market ile gari iko na 30,000. Hata alichukua tu sadaka yetu. Sasa jiulize wewe, sadaka yako ni ya kununua gari ya 10,000? Jibu hapana. Lakini kwa sababu mbweha wamekuingilia, mawazo mabaya yamekuja ndani yako, unaanza kupunguza kumtolea nani? Mungu. Unaanza kupunguza sadaka. Ulikuwa unatoa 50, ukashuka 20, unakuwa dala 5. Mwishowe utaanza kutafuta vile vyeupe vile vikubwa vikubwa. Wana vitaji. Hizo hizo unakuja nazo ndo na afadhali kwa sababu chombo chenu ni kizuri, hakiwezi kuvililisha. Kwa hiyo mawazo mabaya mabaya ondoa katika kichwa chako. Chuki zisizokuwa na msingi toa. Kwa nini unamchukia mtu? Kwa sababu anajua kuimba, kwa sababu yeye ndo anapewa sauti ya kuimba kila siku kwenye kwaya, kwa sababu yeye ndo anatoa sauti nzuri kwayani, unaanza kumchukia. Emile msimamizi wa kwaya, yawezekana hata sielewi. Kila wimbo yeye tu ndo kuimba imba, kila wimbo yetu. Yawezekana alitazama sauti zenu, yeye ni tofauti. Kwa hiyo wanampa ili kuboresha nini? Wimbo. Toa mawazo mabaya. Kama kanisa kuna kitu kinatajika kwa pamoja, nendeni kwa pamoja, kwa sababu Mungu ni nani? Ni upendo. Na upendo ndiyo amri iliyo kuu kuliko zote.
zote.
Ukisoma Wakorinto 13, sijui mstari wa kwanza, sijui mstari ngapi. Wakorinto wa kwanza.
Nijaposema kwa lugha, kama sina upendo, ni kama shaba iliayo.
Yeah. Sina upendo, hata nihamishe milima, nihamishe sina upendo.
Mimi ni chochote, si chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mbweha hao wadogo wadogo wanakuharibu kwa sababu ya kutokuwa na umakini, kwa sababu ya kutokuwa na ule, yani unakaribisha yale mawazo, chuki, toa vyote hivyo. Sasa ni jinsi gani utajilinda na mambo haya? Wewe kama Mkristo unatakiwa ujilinde vipi? Kufichama ndani au kuimba sana kwaya au kufanya kazi gani? Kutoa sana sadaka, ndio maana mawazo hayatakujia? Hapana. Katika kwenda kumalizia somo letu, tutaenda na kitabu cha Waefeso 6, ni mistari kidogo kama mingi hivi, 11 hadi 18. Hapo ndo kuna ngao, kuna silaha, kuna vitu vya kukusababishia wewe kujiziwia na mambo hayo.
Yes.
Yanapokujia unajua kwamba huyu ni mbweha wa aina gani na amekuja.
Efeso
6
sura ya 6 11 18.
11 18.
Tunasoma kwa neno la Bwana.
Tunasoma.
Vaeni silaha zote za Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Vaeni nini? Za nani? Mungu ana silaha gani? Kisu, upanga, jiwe, bunduki, au ni silaha gani? Tuendelee mzee.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mpinge hila za nani? Tunamjua shetani? Nani ashaka muona? Eh? Kuna ashaka ona shetani? Hakuna. Shetani ni nani? Ni roho. Kama ilivyo Mungu ni nani?
Ni roho.
Ni roho vile vile. Ni roho mbili ambazo zinafanya kazi kwa upinzani mkubwa sana. Tuendelee mzee.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu, ina maana si juu ya mwili huu,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme za nani? Falme na mamlaka. Ina maana shetani ana falme, Mungu naye ana falme.
juu
Shetani ana mamlaka, Mungu naye ana mamlaka. Ana mamlaka. Ehe.
ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ehe. Wa roho. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo vaa silaha. Tuendelee mzee.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kusimama.
Basi simameni hali imejifunga kweli
Basi simameni hali mmejifunga kweli
viunoni, na kuvaa dili ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo anayosoma, subiri na mimi nirudilie hapa kwa hii Biblia yangu. Inasema hivi: basi kaeni tayari ukweli, kaeni tayari ukweli na uwe kama mkanda kiunoni mwenu.
Amen.
Katika hizo silaha ambazo wanazosema hapo, msimame imara. Ina maana ukweli iwe ndio nini?
Mkanda, mkaba, mkaba.
Mkanda. Mkanda ni nini? Huyu hapa ndio mkanda. Uvae ukweli kama unaovaa mkanda kiunoni mwako. Aya, inasema uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaita aje kwa watu wenye vita ile ya kujikinga kifuani na masasi wanaita aje? Hapana, ngao ya masasi ile antibal kwa Wafaransa, sijui nyie Waingereza huko mnasemaje?
Antibal.
Mzee tuambie. Antibal.
Ile protector tu ya risasi.
Yes. Yeah. Tuendelee mzee. 15 inasema
16 sasa.
16 kwako. Yes,
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo Mtaweza kuizima mishale ya yule mishale yote yenye moto ya yule muovu.
Yes. Yangu inasema zaidi ya hayo yote imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu. Hivi sote tuko hapa kwa ajili gani?
Imani.
Kwa ajili ya imani.
Imani.
Nani ashaka muona Yesu?
Hakuna.
Mungu.
Hakuna.
Lakini unaamini kama
yupo,
siku ya mwisho Unaamini kama hukumu
itakuwepo. itakuwepo.
Imani ndio inakusababisha uwe hapa, ujinyenyekee kwa Mungu. Kwa hiyo uvae imani kama ngao. Ngao ndio ile unaona wa polisi kipindi cha maandamano, eh? Wanavaa nini kwenye mikono yao? Kama kiglasi kikubwa hivi. Kile kinazuia yale mawe watu wanaopiga wa maandamano na nini. Ukitazama kwenye YouTube maandamano ya Kenya utaona zile ngao ambazo polisi wanazivaa kwenye mikono. Iwezeshe kuizima mishale ya moto ya yule muovu. Muovu hapa ni nani? Muovu ni nani?
Mawazo mabaya.
Muovu hapo ndo hayo mawazo sasa.
Chanzo cha uovu ni mawazo.
Imani yako sasa isimame imara ili kuuzima mawazo mabaya mabaya, izime chuki, izime yale vile vitu ambao zile mbweha zinazokuja kukuharibu wewe kama mzabibu. Tuendelee mzee.
17.
17 inasema
tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yangu na tafsiri hivi: upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Si tunaona wanajeshi wanavaa kofia za chuma? Zile ni muhimu, hata wafanyakazi au wanaojenga nyumba wanavaa kofia za chuma, waendesha pikipiki wanavaa, kwa sababu akianguka chuma kifanye nini? Kichwa kikuwe nini? Protected, yeah?
Yeah.
Ni kama ulinzi wa kichwa. Kofia ya chuma na neno la Mungu kama upanga unaopewa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo silaha iliyo kubwa ni nini? Ni neno la. Unalipataje neno la Mungu? Unalipata wapi? Kupitia nini? Wahubiri au kutizama YouTube au kutizama Facebook, TikTok ndio unakutana na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio hilo mzee ameshikilia hapo, uko nalo kwenye simu yako. Download Biblia, weka kwenye simu yako. Ukipata nafasi kabla ya kwenda kwenye TikTok, fungua Biblia yako, soma mistari mitatu minne, utakutana na maneno ya kukufariji, utakutana na maneno ya kukupa yani mwendelezo wa maisha ambayo tunayatazamia baadaye. Utakutana na maneno ya kukupa nguvu kwenye Biblia. Baadaye sasa ukiwa na ile imani imejaa thabiti na kuendelea kusoma maneno hayo, Mungu atashusha uwezo na nguvu zake ili akutafsirie na kukupa uwezekano mkubwa. Mimi nimesema nilikuwa Muislamu, leo niko mbele yenu katika kanisa la Wakristo. Sisi wote ni mtu huyu Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
mmoja. Wawili.
Wawili. Lakini inasemekana sisi wote ni watoto wake. Vipi? Imetokeaje? Sisi kwa watoto wa Ibrahimu au sisi kwa wajukuu wa Ibrahimu? Wakati Isaka na Ismaili walikuwa ni watu weupe. Si ndio tunawaona leo? Imekuwaje sasa sisi tuwe watoto wao? Imani na ile ahadi ambayo Ibrahimu aliipewa. Israeli ilikuwa ni kama kisimamizi tu cha kutangaza Mungu katika mataifa. Ukisoma Waefeso 3 sura yote ile ya 3, utasikia jinsi Paulo anasema pale, mmeijua siri ya Mungu kupitia maneno niliyoandika kwa uchache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Kwa hiyo kujua siri ya Mungu na kujua ahadi za Mungu kwetu ni tazama katika Biblia yako. Haujakatazwa kwenda Facebook, haujakatazwa kwenda TikTok. Sisi wote tunazo simu zina ma Facebook, ma TikTok, ma YouTube na tunaposti mambo mengine, lakini chukua muda, kwa sababu ni mfano kama mtu walikuwa watu wawili wameenda porini kuwinda. Baada ya kuwinda wakaua nyama 7. Kwa zile nyama 7 ule mwenzake akasema, wewe kwa sababu una familia kubwa, chukua nyama 6 hizo, mimi nabaki na hii moja. Kwa hiyo maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mwingine kwa sababu ya kukosa nani, Ikawa ndo hivyo. Na leo hadithi imeishia hapo. Take away leo ni take away ndo nini? Ile ya kwenda nayo nyumbani. Methali 6:16-19. Fika nyumbani, chukua Biblia yako, soma, tafakari mambo hayo ambayo Mungu ameyasema katika kitabu chake. Na hilo ndilo neno lijengwe kwenu, libaki kwenu milele na kwangu pia. Tuombe. Baba, tunakusante, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu umeonekana na umetujalia kutupa nafasi siku ya leo kufikisha ule ujumbe ambao Bwana tulikuwa tumeuandaa. Tunaomba wajazie nguvu, warehemu na kuwapa neema, upendo na nguvu ya kutazama na kuweza kuyatafakari maandiko yako. Wabariki wote waliosikia neno hili, ili Bwana tuzidi kuzama katika imani hii uliyotuahidi. Ni katika Bwana tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.